Kwa hiyo lazima
Kwa hiyo nielezee faida ya kuwatenga hawa wanne wanne, tunapata faida gani hasa kiufugaji?
kutenga wanne wanne, moja inaweza ikasababisha kwamba wanapokaa wanne, kwanza usalama unakuwa ni mzuri.
Mm.
Pili, hadi utagaji, unajua kabisa utagaji wako katika level hii.
Mm. Mm.
Kama hapo baadhi ya kuku labda ametaga wawili, mmoja hajataga, unagundua kabisa kuna kuku baadhi hawajataga.
Mm.
Pili, hata wewe mwenyewe usalama unakuwa una uhakika na usalama wa kuku uliokuwa nao kwamba hapa walikuwepo wanne na nimewakuta wako wanne.
Mm. Mm.
Lakini kuku akiwa chini huwezi kujua hesabu haraka haraka, lakini utapoingia hapa unafahamu hesabu kwamba mbona chumba fulani kulikuwa na kuku wanne, wamebakia kuku mmoja au wamekubakia kuku watatu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nafikiri hata kwa usalama wako mwenyewe unakuwa ni mzuri sana. Alafu na pili, kuwaweka katika hali kama hii inasaidia hata maradhi.
Okay. Mm.
Maradhi yale ya kuchafua chafua, kula na nini na maji maji nini chini inasaidia.
Yeah, kula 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 chini hapo kidogo.
Kwa hiyo ndio maana unaamua mtu awekee hivi hapa kwa at least kidogo itakuwa imepunguza maradhi fulani.
Mm. Okay. Na huu ndio ufugaji wa kibiashara unasema.
Huu ni ufugaji kama Mwenyezi Mungu atajalia, kwa sababu mimi ndio kwanza naanza ufugaji huu.
Ufugaji wa kibiashara. Na kwenye ufugaji huu wa aina hii.
Mimi nilikuwa nafugia chini, lakini sasa ufugaji wa chini ndio ule unashangaa kuku anakufa, ugonjwa uishi kila siku, kuku wanakufa na magonjwa mbalimbali, kuna typhoid na nini na nini.
Yeah, ugonjwa hauishi.
Kwa hiyo magonjwa mengi sana nyemelezi yanatokea chini, lakini ukiwainua juu namna hii hapa, wanachokunywa wanakula chakula, wanakunywa maji
Mm.
wala wachafui wala wafanyi nini.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo na wengi wanafanikiwa wakifuga kwenye keji.
Kwenye cage.
Kwenye keji mtu anafanikiwa.
Sawa. Sasa hiyo bonyeza kwenye chekundu hapo hapo, alafu tunaanza kumove.